Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Ni ngoma ambayo imesimama kwenye nafasi namba 10 kwenye countdown ya kwanza ya ngoma 10 za Singeli mwaka huu wa 2025. Na leo tumepata bahati kweli kweli, yani tunaianza tu. Kwanza tumeanza na Trainer, maana yake kama tuna vitambi leo vitaisha. Ndugu zangu wasanii, leo vitambi vitaisha. Tuambizane tu ukweli, vitambi leo vitaisha vizuri kabisa. Tuko na Denzel hapa, tutapiga naye story nyingi kabisa. Lakini sababu gani imefanya ngoma ya Dakota na G Nako ikae kwenye track namba 10? Bwana, sasa hivi unajua wasanii ambao wanafanya muziki mwingine kuingia kwenye Singeli, bana, ongezeko limekuwa kubwa, na sio jambo baya, ni jambo zuri, kwa sababu sisi ambao tulikuwa tuna support Singeli kuanzia mwanzo tulikuwa tunatamani kweli kuona wasanii wakubwa wa miziki mingine hapa Tanzania, Bongo Flava, hip hop, wakifanya miziki ya Singeli, kwa sababu imani yetu inatuambia kwamba muziki wa Singeli ni muziki wa Tanzania na muziki wa Singeli ni muziki ambao chimbuko lake, zao lake ni hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tunatakiwa kushikamana ili kuweza kusupport muziki wa Singeli, ikiwemo hao ndugu zetu ambao tayari washakuwa wakubwa, wana nguvu, wanafuatiliwa sana kufanya muziki wa Singeli. Pongezi nyingi sana zimwendee G Nako, G Walawala. Nimeona kwenye ukurasa wake wa Instagram amepost akiwa kwenye show akiwa anaimba huo wimbo na watu wanaitikia, wame vibe. Na kwa bahati nzuri pia hata ukimwona sura yake tu G Nako anaonyesha ni kiasi gani amefurahishwa kuona wimbo wa Sio Mwana unafanya vizuri na unamuongezea kitu kwenye show. Sisi ambao tunafanyaga event kama ma MC tunajua umuhimu wa kupiga Singeli kwenye show. Ni hatari ukipiga Singeli kwenye show mzee, sio mchezo, kwa sababu ukipiga Singeli kwenye show watu wana vibe kinoma, hata kama walikuwa wamelala hivi, unaona ambiance kidogo inabadilika. Kwa hiyo naona G Nako amejitafuta, amejipata. Karibu sana kwenye Singeli. Imani yangu inaniambia kwamba hiyo haitokuwa nyimbo ya kwanza na ya mwisho, zitakuja nyingine nyingi kabisa. Pia pongezi kwa Baddest 47 kwa mara nyingine tena, ni ngoma kama ya tatu ya nne kwenye Singeli namsikia, na kila anachokifanya kinakuwa kitu kizuri. Lakini pia Dakota ni amekuwa bwana, kijana ambaye tumeanza naye sana chini hapa, lakini naona sasa hivi kijana amejitafuta, amejipata, na ngoma na Mbosso inafanya poa, ni ya Singeli, lakini pia ngoma na bwana G Nako pia imekuwa ni ngoma kali. Karibu sana TVE kwenye countdown za Singeli mwaka 2025. Najua uliiona ya mwaka 2024, lakini ile ilikuwa ni mjumuisho wa ngoma zilizofanya vizuri kwa mwaka mzima kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Leo hapa tutazihesabu ngoma ambazo wewe utakuwa unazipendekeza, ipi kae namba ipi, ipi kae namba ipi na vitu kama hivyo. Na kipindi chetu kitakuwa cha tofauti kidogo. Umezoea vipindi vya Singeli lazima tuwe na wasanii wa Singeli, lakini sisi kwenye vipindi vyetu raundi hii tunaamua kuwa na watu tofauti tofauti. Tunataka tupate picha tofauti, watu wanauonaje mziki wa Singeli. Tusiongee tu wenyewe tukajijaza kichwa tukaona kama mziki wetu upo kamili, kumbe kuna mapungufu ambayo wadau tofauti tofauti wanayaona. Kwa hiyo hapa kwenye countdown tutakuwa tuna countdown na mastaa tofauti, watu tofauti tofauti, viongozi, bwana, watu wa movie. Leo tuko na Denzel Trainer hapa, my brother. Au sio bwana, amekuja. Tunafahamu kwamba ukienda gym sasa hivi ni lazima utakutana na muziki wa speed, na muziki wa speed ni Singeli. Bwana Denzel, karibu sana brother.
Nashukuru.
Karibu sana TVE, karibu sana EFM bwana.
Nashukuru sana.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu.
Pole na hongera.
Asante.
Hapa kitu gani kianze, pole au hongera? Maana mazoezi nayo.
Pole kwa kuchoka muda huu nimetoka kufundisha, lakini pia kwa kunipa hongera kama nitakuwa ninafanya kazi nzuri na ninyi mtakuwa mnaiona. Kwa hiyo
Hivi na wewe pia unachokaga kama trainer?
Unachoka baada ya kumaliza kazi, utahitaji kupumzika kama binadamu, ni lazima.
Ah bwana. Lakini anayechoka unayemfanyisha ni tofauti kidogo na wewe.
Tofauti na mimi.
Kutokana na mazoea.
Yes.
Watu wengi wamekuwa waoga sana. Mimi mwenyewe muoga wa mazoezi, kusema na ukweli, nimekuwa muoga kweli kweli. Yaani nahisi ukienda gym dako ndo unanyanyua lile chuma nini. Yaani nimekuwa muoga kweli rafiki yangu. Wewe kama trainer, mimi hapa na uoga wangu na hofu yangu nilionayo kuhusu kuanza gym na nini, kwanza unaniambiaje?
Hiyo ni dhana potofu ambayo nafikiri watu wengi sana wanayo, lakini mtu kabla hajaanza mazoezi kwanza anahitajika kupata ushauri mzuri wa mimi mkufunzi wa mazoezi, na ushauri mzuri sio kukushika tu mkono na kukupeleka mazoezini, la hasha. Ushauri mzuri natakiwa kuzungumza na wewe, kuiandaa akili yako ili usiweze kuona kama mazoezi ni maumivu, mazoezi ni magumu, mazoezi yanatisha. Kwa ni lazima unapokutana na mimi lazima nikushauri akili yako niiandae kwamba hata ukifika mazoezini usione kama mazoezi ni magumu na wala asikutesi. Yeah.
Na hivi ni sawa watu kuamini kwamba Ili ufanye mazoezi lazima uwe bonge kidogo, maana mimi humu ofisini kwenyewe wananiandama kweli kina Sanditemu, wananiambia nimekuwa na kitambi kidogo, nimenenepa. Unaona bwana, hivi ni mpaka uwe mnene kidogo ndo ufanye mazoezi ama?
Hapana, nafikiri kazi yako inakuhitaji kuwa na muonekano mzuri zaidi wa kimazoezi, kwa sababu kazi yako asilimia kubwa wewe unaonekana kwenye kadamnasi ya watu. Hivyo kufanya mazoezi utawashauri na watu wengine ambao walikuwa nyumbani wafanye mazoezi, wakikuona wewe umefanya mazoezi una mwili mzuri, basi utawashauri hata na wengine, utatufikishia ujumbe kwa hadhira kwa wale watu ambao waliamini kwamba mazoezi sio mazuri. Kwa hiyo akikuona kama wewe Bwana Samu unafanya mazoezi na muonekano mzuri, basi utatusaidia kuwaamsha watu wengine waliokuwepo kwa majumbani. Lakini mazoezi ni muhimu, ni lazima ufanye. Sio tu ufanye mazoezi upunguze uzito, lakini unaweza ukafanya mazoezi kwa ajili ya kujiweka fit. Yeah.
Okay, na ni lazima upime afya kidogo ndo ufanye mazoezi ama iko tofauti kidogo?
Kupima afya ni muhimu, yaani ni muhimu kabisa kabla hujaanza mazoezi aina yoyote.
Yeah.
Unashauriwa kwenda kwa daktari kucheki afya yako, kucheki baadhi ya maradhi, ndipo uanze kuanza programu ya mazoezi.
Na ndo utaratibu wako pale.
Na ndio utaratibu wangu, na nafikiri pia na washauri na wakufunzi wengine wa mazoezi watumie utaratibu huu, utawasaidia zaidi na utawalinda zaidi dhidi ya wanafunzi wao wengine ambao watakuwa na changamoto ya maradhi na wao wakufunzi hawafahamu.
Ah, bwana huu ni DENZEL Trainer, tumeanza kuyajenga kidogo.
Yeah. Yeah.
Au sio bwana, huu ni official trainer wa rais mstaafu, mzee rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Sio kazi rahisi kumtrain rais mstaafu. Kwanza aisee, kwanza hongera sana.
Nashukuru.
Hongera sana. Sidhani kama kwenye historia ya nchi yetu tumeshawahi kuona trainer ambaye anafanya training hadharani mpaka kwenye social media na nini, anapost, anampost rais mstaafu, anamfanyisha mazoezi na nini.
Nashukuru.
Kwanza ilikuwaje? Yaani imewezekana vipi ndugu yangu?
Nafikiri ni baraka. Sio uwezo wangu na wala sio ujanja wangu mimi Denzel Trainer. Nafikiri ni baraka tu ambayo nimejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kuna watu milioni 1 nimeweza kupatikana mimi peke yangu Denzel Trainer. Kwa hivyo nichukue tu nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nichukue nafasi nyingine kumshukuru kaka yangu Alikiba. Yeye ndo kwa mara ya kwanza alinikutanisha na Mheshimiwa Rais mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete na mama yetu Mama Salma Kikwete. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na jambo pia la kumshukuru kaka yangu ambaye alinifikisha pale.
Okay.
Yes.
Na changamoto ni nini? Kwa sababu tunaamini viongozi kuna mambo ya protocol na nini. Kwa hiyo wakati unamfanyisha mazoezi, kuna mazoezi mengine ni ya kutumia nguvu, kuna wakati mazoezi yanahitaji ukali kidogo kutoka kwa trainer, lazima ukalikie. Kwa hiyo uwaga unamkalikia pia mheshimiwa?
Kwenye kila majukumu ya mtu protocol ni lazima uzifuate, sio tu kwa Mheshimiwa Rais, lakini hata wewe pia mwanafunzi wangu na utaratibu wako. Kufuata protocol sio tu protocol ya serikali, lakini naweza nikafuata hata protocol ya kwako wewe. Unaweza ukaniambia bwana, mimi sitaki kupostiwa. Kwa hiyo nitafuata utaratibu wako wewe.
Na wapo wanaosemaga hivyo.
Wapo, umeona bwana. Kwa hivyo ninapokuwa ninamtrain rais mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete na mama yetu Mama Salma Kikwete, ni lazima nifuate utaratibu ule ambao mimi mkufunzi wa mazoezi ninaamini unamfaa Mheshimiwa Rais mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete na mke wake Mama Salma Kikwete. Kwa hiyo nafuata utaratibu wa kazi yangu ambavyo nataka na mazoezi ambayo yanalandana na umri wake na afya yake Mheshimiwa Rais au mama yetu Mama Salma Kikwete.
I say ile love ambayo unaipata kutoka kwa familia ya mheshimiwa sio mchezo.
Yes. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Mimi nimebahatika kufika pale Msoga pale kwa Mheshimiwa Kikwete.
Amina.
Nadhani ni kama mara mbili mara tatu tumefanya mkesha wa mwaka mpya.
Hongera.
Nadhani kila mwisho wa mwaka huwa tunapataga nafasi.
Yes.
Mimi nilikuwa kama MC pale, tukawa tumeenda na vijana wetu kina Misondo kina nani pale, tumeenda kufanya manuva.
Yeah. Yes.
Moja kati ya kitu ambacho kinafariji sana ukikutana na Mheshimiwa Dr. Kikwete na familia yake ni watu kwanza ambao wana upendo sana, na ni watu ambao wanapenda sana muziki wa Singeli, wanapenda sana muziki wa Singeli.
Sana. Sana. Mno, mno, mno.
Nahitaji kujua kidogo kuhusiana na nafasi ya muziki wa Singeli wakati unawafanyisha mazoezi.
Wakati anafanyisha mazoezi wanafunzi wote kwa ujumla, mziki mkubwa ambao unatumika ndo mziki wa nyumbani kwetu. Huu mziki wa Singeli kiukweli kwenye mazoezi ndo umechukua nafasi kubwa katika upande wa kwetu sisi. Ili tuweze kupata vibe nzuri kwenye madarasa yetu, ni lazima tutumie mziki wa nyumbani ambao asili yake ni hapa nyumbani nchini Tanzania, mziki wa Singeli. Na tunapiga nyimbo za wasanii tofauti tofauti sana. Kwa hivyo tunashukuru mapokezi ya wanafunzi wetu yanakuwa makubwa zaidi pindi ambapo tunakuwa tunafundisha madarasa yetu.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano Singeli, kwa sababu sisi tuna ladha, tuna michano, yani tuna ile Tunaita singeli hip hop, ndo tunaita michano, yani speed.
Yes. Yeah. Mm. Mm.
Alafu kuna zile ladha ambayo wasanii wanaimba, ndo hawa kina Misso Misondo, hizi ngoma fulani za taratibu.
Mm. Mm. Yeah.
Ngoma gani ambazo wewe unazitumiaga pale kwenye mazoezi?
Huwa tunachanganya kwenye playlist yetu, huwa tunachanganya kwa hiyo utakuta tunaweka ladha. Si mimi napenda naita bakora kwa lugha ya Kiswahili, mimi napenda bakora.
Bakora eh.
Kwa hiyo tunachanganya.
Wewe kweli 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 mwanafamilia.
Napenda singeli sana, moja ya mziki mkubwa ambao naufuatilia nchini Tanzania na nasikiliza kwa muda mrefu, na wasanii wote wa singeli Tanzania wakubwa mimi nawafahamu.
Yeah.
Kwa hivyo nasikiliza sana. Kwa hiyo huwa kwenye madarasa yangu huwa nachanganya nyimbo zote, hususan nyimbo ambazo zinafanya vizuri zaidi za kisasa na za nyuma, kwa sababu ndio zinakuwa zina vibe. Kwa hiyo naweka ladha zote, nakuwa nazijumlisha mle.
Tunafahamu singeli ni mziki wa uswahilini sana sana.
Yeah.
Watu unaowafanyisha hayo mazoezi asilimia kubwa ni watu corporate kidogo, wakurugenzi, watu ambao wapo daraja tofauti na la uswahilini na nini.
Mm. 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 Mm.
Inakuwaje rahisi kumpigia wimbo wa uswahilini? Huwa wanasemaje?
Hawa watu ambao tunaona sasa hivi ni corporate na tunaona sasa hivi viongozi, lakini huko nyuma maisha yao ya nyuma wametoka maisha ya Uswahili vile vile. Kwa hiyo hizi nyimbo walikuwa nazisikiliza kabla sasa hivi hawajawa watu wakubwa. Kwa hiyo nyimbo zote wanazifahamu. Kwa hiyo hakuna nyimbo ngeni kwao, kwa sababu maisha yaliyotokea safi na wanaenjoy na wanafurahia.
Kwa ukipiga pale fresh.
Saa nyingine walikuwa wanazitamani kuzisikia hizi kwenye majukumu yao na nyumbani kwao, lakini hawasikilizi. Lakini wanapokuja kwenye mazoezi wanapata ladha tofauti, wanafurahi, wanaenjoy.
I say, yani ile experience nzuri sana.
Yes. Mm. Yeah.
Natamani siku nije kuona bwana.
Karibu.
I say nitakuja pale, nitakuja.
Karibu, karibu, karibu.
Kwanza najipanga kuanza mazoezi. Bwana utaniambia kabisa. Huyu ni Denzel Trainer, ni official trainer wa Rais mstaafu Dr.
Yeah.
Jakaya Mrisho Kikwete. Namtaja sana rais mstaafu kwa sababu wewe mwenyewe unafahamu level ya rais, kumtrain rais sio jambo dogo, lakini wako wengi, mtu kama Gharib GSM anamtrain, wadau ni wengi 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 mno, wengi.
Yeah.
Nikianza kuwataja hapa sitomaliza, lakini kwa sababu kipindi bado tuna muda wa kutosha, tutakuwa tunazungumza mara kadhaa wa kadha.
Mm.
Nimekuambia hii ni Singeli Countdown. Tuna countdown ngoma 10 za Singeli ambazo zimefanya vizuri kwa wiki hii, na hii ni countdown ambayo utakuwa unaipata kila wiki kupitia hapa hapa TVE Jumatano au bana saa 3 kamili za usiku. Mambo yatakuwa mazuri kabisa kama utakuwa umewasha TV yako, na tutakuwa na wageni hapa tofauti tofauti kama hivi leo tuko na Denzel, tunazungumza kuhusiana na masuala ya mazoezi na nini, kwa hiyo yanakuwa mazuri kabisa. Ngoma ambayo imekamata nafasi ya 9, najua ni kiu yako kufahamu ni ngoma gani, na mimi bila ya kuendelea kupoteza muda lazima tuicheze ngoma namba 9 ili uweze kujua ni ngoma ya nani. Najua utaipenda.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.